Zika hapo nje mwenyewe. Ndani ukuoni au joto?
Ndani joto. Yaani hapa penyewe nimechoka. Chakula cha mchana sijapika na sijui kama chakula cha usiku nitapika mume wangu.
Ah, hilo usijali. Mimi nitapika chakula cha mchana na cha usiku pia nitapika. Maana sitaki mke wangu upate shida kabisa.
Ah, sawa mume wangu, hamna shida.
Ah, nikuletea matunda.
Asante.
Nikuachie hapo au niende ndani?
Na wewe ndani.
Ah, ndio ndani. Mke wangu huyo. Naona nataka kuoga.
Habari za kazi?
Ah, safi. Anawe kuja na ndio maana mimi nikawa ni mtoto mdogo mdogo kwa sababu najua ni wewe msafi. Yaani muda wote wewe msafi. Sasa cha kufanya buku kaniwekee basi maji na mimi nioge.
Mume wangu, yani ndoo hii unaona nimeshikilia hapa, nimetoa ndani ndoo ya mwisho peke yake. Hamna maji hata kidogo yani.
Kwa ndani maji hamna.
Yaani ameisha kabisa.
Ah, basi haina shida na nitaenda kuchota.
Mimi ndo nimemaliza kuoga, siwezi kwenda bombani nikachafuka tena.
Kweli mke wangu, yaani wewe umeoga afu utoke jasho tena. Sasa kufanya niwekee hiyo ndoo hapo nitaenda kuchota mimi.
Haya, sawa.
Niletee na ndoo nyingine ya ndani eh.
Haya. Ikeni yake.
Wow, naambia.
Mambo.
Sema unazingua. Jana nimekwambia tu uje tangu saa 4, wewe umekuja sasa hivi saa 6 hivi.
Nazingua nini tena? Ah, bwana mimi si unajua mimi nimeolewa. Haya, ningekuja hiyo saa 4 mume wangu ametoka saa ngapi? Nimekuja hiyo saa 6 kwa sababu unajua kabisa mume wangu ndo anatoka anaenda kazini.
Umezingua unajua? Unajua mimi kijana ujue damu inachemka.
Najua bwana, si wenyewe unaelewa eh?
Unazingua mjomba.
Nataka nyanya, karoti na matunda tunajua watoto wanatakiwa nini juisi nini kuna nini. Kwa hiyo fanya hivyo kama kawaida yetu. Ndo kama hivyo nilivyokuambia, mimi mwenzio nimeamka hapa najisikia homa, kichwa kinauma. Babangu, si Unajua mwanaume mwenyewe akitoka tu hapa asubuhi atakuachia 2000, atakuachia 1000 basi. Nitumie hata hiyo 30,000, 35,000 mimi inanitosha. Naenda kufanya mambo yangu fresh kabisa, naenda hospitalini nachukua vipimo. Si unajua mwenyewe ninavyokupenda na kufeel yani basi tu. Sasa mume wangu si ndio hivyo, ndio ashakuwa mume wangu. Sasa wewe unategemea mimi nitafanya ndio nishaolewa hata ndio ashakuwa mume wangu, lakini ndio hivyo mimi nakupenda. Wewe mwenyewe unalijua hilo kama mimi nakupenda. Ningemchiti mume wangu. Ah, poa babangu, wewe nitumie tu hiyo hela. Alafu kesho nitakuja mchana. Si unajua wewe urudi mchana. Haya poa kipenzi changu. Si unajua mwenyewe ninavyokupenda. Mume wangu umerudi? Mume wangu nisamehe. Sitorudia tena. Yaani haki ya Mungu nakuapia, sirudii tena kufanya ujinga kama huu. Yaani naapa kwa Mungu, wallahi tena mume wangu, sirudii tena kufanya kosa kama hilo. Naomba unisamehe.
Hivi mke wangu, kitu gani ambacho ukipati wewe? Eh? Yaani kwa nini uridhiki? Si kila kitu unapata au kitu gani unakosa?
Hapana.
Sasa wewe unachotaka ni nini yani? Wewe unataka nini?
Sasa mume wangu tu nimekosea, ndio maana nimeomba msamaha.
Yaani unataka mimi nikiwa kazini kule huku na kuanza naanza mke wangu nyumbani. Oh, mke wangu anachepuka sio nini. Nikija tena huku nyumbani roho juu nawaza kazini. Sasa mimi nitakuwa mtu wa kutulia muda gani? Eh? Kwa nini hutaki ufanye mambo mke wako mume wako ndio nawaza tu kazi, nawaza tu kazi. Eh? Sasa kule ni kuwaza wewe mke wangu labda anachepuka huku hivi huku hivi. Eh?
Mume wangu nisamehe. Mimi sisi ndo nimefanya tu kosa mara ya kwanza mume wangu, sirudii tena.
Yaani nakwambia safari hii ni uta nakosa nyingine ni talaka kwenu.
Sasa wewe unarudi nyumbani kwetu, wewe si ndio umeniua, sasa narudi nyumbani kufanya nini?
Mimi nitaweza kuvumilia ujinga kama ule?
Sasa sisi makosa tu, mtu anakosea anasamehewa.
Wewe unajua makosa hapo unayafanya. Sasa sikiliza. Mimi ile ndio msamaha wangu wa mwanzo na wa mwisho. Nimemaliza.
Wewe umenisamehe.
Nimwambia ule ndio msamaha wangu wa kwanza na wa mwisho.
Si unajua mimi sina shombombo eh? Kwa hiyo nimekuja. Kwa hiyo hapa nimekuja. Alafu jana nilikwambia